Leo tulikuwa na mkutano wa Tume ya Pamoja ya Ushirikiano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Mozambique. Huu ni mkutano wa ushirikiano na ni mkutano wa 15 toka mikutano hii ya ushirikiano ianzishwe. Mkutano wa kwanza ulifanyika mara tu baada ya taifa la Msumbiji kupata uhuru wake, na mpaka hivi sasa leo huu ni mkutano wa 15. Na mikutano hii tunajadili mambo mbalimbali ya ushirikiano. Kwa leo hii tumejadili toka tulipokutana mara ya mwisho miaka 16 iliyopita mpaka hii leo yale mambo ambayo tulikubaliana tumeyatekeleza vipi na hatua iliyofikiwa. Kwa hiyo mkutano wa leo utaendeleza pale ambapo tulipofikia kwa mkutano wa 14, na kuna baadhi ya mambo ambayo tulikubaliana hayakutekelezwa au hayakutekelezwa kikamilifu, lakini mkutano wa leo tumekubaliana kwamba mambo yote yale ambayo hayakutekelezwa bado tuendelee kuyatekeleza. Na lakini pia kulikuwa na sehemu nyingine mpya za ushirikiano, new areas of cooperation. Tumekubaliana kwamba tuongeze au tuanze kuwa na makubaliano mapya na ushirikiano katika nyanja mbalimbali kama vile utalii, elimu, kilimo na mambo ya gesi asilia, na lakini pia na umuhimu mkubwa wa lugha ya Kiswahili, kwa sababu saa hizi nataka sana kuiendeleza na kuikuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tumekubaliana ni vipi tutashirikiana na wenzetu wa Msumbiji katika kukuza hii lugha ya Kiswahili kwa upande wa Msumbiji. Tutarajie ushirikiano kati ya Tanzania na Mozambique kukua zaidi, kwa sababu tumesema katika kikao chetu kwamba katika mkutano wetu kwamba Mozambique na Tanzania ni ndugu na tuna uhusiano mkubwa sana wa kisiasa. Sasa ni jukumu letu huu uhusiano mzuri uliopo wa kisiasa kuendeleza sasa kuwa na uhusiano mzuri sana wa kiuchumi kati ya Tanzania na Mozambique.
We are so happy since we have this joint cooperation commission today after 16 years. So we took this opportunity to make assessment how far is our cooperation between Mozambique and Tanzania. We realized that the relationship that we established since our struggle against colonialism in Mozambique is continuing, and day to day we are reinforcing it. What we need it is to have the economic cooperation as it is our political relationship, because we have a very strong political relationship, but we still need to strengthen our economic and commercial cooperation. We identify the areas in the area of education. As you will know that some of our diplomat staff was training here in Tanzania. So we have this school, Mozambique Tanzania school. We need to look at and to see how we can continue to establish this relationship in this area of education. We have Very important area that we are cooperate since the security. The Tanzania was the side of Mozambique for colonialism, and during the civil war in Mozambique, Tanzania was with us, and today to fight against terrorism, Tanzania is there as well to join effort with the SAMIM, so that the SADC mission in Mozambique. So we are again reiterate our glad that we have this sister country with Mozambique in the good time and the very difficult time.